Rubaba TV.
Jana ndipo ilipofanyika harambee ya kuweza kuichangia timu ya Taifa Stars katika kwenda katika mashindano ya AFCON. Na sherehe hizo au harambee hiyo ilihudhuriwa na waziri mkuu pamoja na watu mbalimbali. Lakini tunafahamu kwamba Mwijaku, Baba Levo na mainfluencer wengine walikuwa ni moja kati ya watu ambao walichaguliwa katika kuhamasisha kuchangia au kufanya harambee ya kuwachangia Taifa Stars. Na jana kama tulivyoona wali play part yao vizuri na walijitahidi hasa kuweza kufanya kwa namna ambayo wanaona itaweza kusaidia. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa interesting sana ni namna ambavyo Baba Levo na Mwijaku walikuwa wakijitahidi kuwapigia simu mabosi wao au watu ambao wanafanya nao kazi kwa ajili ya kuwaambia au kuhamasisha waweze kuchangia. Katika hii video nimekuwekea ili uweze kuona nini ambacho kilitokea. Lakini kitu kingine ni pale ambapo kilikuwa interesting ni pale ambapo waziri mkuu aliweza kuwakumbusha Baba Levo na Mwijaku waweze kuwapigia mabosi wao, kwa sababu tunafahamu Mwijaku anafanya kazi na wasanii ikiwemo Harmonize, lakini tunafahamu Baba Levo pia anafanya kazi kwenye kampuni ya Wasafi. Kwa wale wasisitiza waweze kukumbuka kuweza kuwapigia mabosi wao hao ili waweze nao kuweza kutoa mchango wao katika harambee hii iliyofanyika. Sasa nimekuwekea hapo kipande cha video ili uweze kuona nini ambavyo ilivyokuwa. Kama hujaona basi uweze kuona. Lakini pia subscribe na kubofya kengele na weka maoni yako hapo chini.
Lakini Baba Levo, wewe si unatoka Wasafi,
Mimi Wasafi.
mkurugenzi namba yake si unayo?
Apokeagi simu zake huyo.
Alikiba amechangia,
Nimemuinua mimi mfalme.
tunataka Diamond michango yake, mpigie sasa hivi.
Baba Levo achaga sifa.
Nimeshapewa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mwijaku,
Naam.
Mpigie Harmonize.
wewe si wa Harmonize, wewe ulikuwa unampigia, tunataka michango yao hapa.
Ndio niko nampigia hapa. Yes.
Nao vijana wauni wanasikia, watapokea simu hao.
Harmonize si alikuwa anakagua gorofa lako juzi?
Niko naye hapa.
Mheshimiwa Waziri, lile sio gorofa, ni ngazi za kuwekea matenki. Lile sehemu ya
Mheshimiwa Waziri Mkuu ananionea wivu, mimi ndio influencer wa kwanza kujenga gorofa la bilioni 1.3. Mimi na familia yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu tutachangia shilingi 100,000. Alice the Cute. Ni uwezo wangu, nimetoka kwenye ujenzi, mnivumilie.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Yote endelea. Nione mwanao kwa maana mimi unioni.
Ndio.
Nimepokea maelekezo kutoka kwa Diamond Platnumz Lukuga.
Ndio.
Yuko nje ya nchi kwa ajili ya performance. Lakini sisi tuna sherehe maalum pia kwa ajili ya kuchangia kama Wasafi. Kwa hiyo tukipata nafasi utaiona live kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Media.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Lukuga ataunguruma.
Haya, sawa. Hamna shida. Nakuaminia.
Mpigie sasa Harmonize.
Niko nampigia Harmonize hapa.
Hapokeagi.
Anapokeaga ya kwako ndio apokelewi. Mimi hadi sasa hivi naongoza 3 bila mfalme milioni 20 Kings Music.
Alikiba ni wetu wote.
Sio wa kwako, hujawahi kuwa kwake.
King Kiba ni wa mfalme wa kwetu wote. Sasa wewe mpigie Harmonize aseme hela.
Ndio nampigia hapa. Usiniangushe, bismillahirrahmanirrahim.
Wakati huo mimi namtafuta Mario.
Haya, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi,
Wizara ya Mambo ya Ndani,
Wizara ya Mambo ya Ndani,
Meza yao iko wapi jamani?
Mambo ya Nje,
Baba Levo wako karibu hapo, Baba Levo mcheki huyo, kulia kwako hapo.
Wizara ya Mambo ya Nje,
Karibu.
JKT na Ulinzi,
JKT,
Kilimo, Maendeleo ya Jamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, tutatoa milioni 5.
Makofi kabisa kwake.
Makofi mengi sana.
Bado tunapokea mikono. Nimeona kuna kamanda.
Hii hapo, ule pale mkono, ule pale.
Makamanda wa brass band, mnataka kutoa chochote? Acha, acheni, acheni. Acheni.
Haya, tumalize, tuna zoezi jingine la kunadi jezi.
Niko huku Baba Levo usije, niko huku. Karibu, karibu sana.
Maliza, maliza, tuna kunadi jezi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeelekezwa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwamba wizara itatoa milioni 8.
Ndio. Sawa.
Makofi kabisa kwake.
Kutoka Mererani.
Asante sana.
Nimekuja kugundua tuko live, wanagoma kupokea simu.
Katibu Mkuu, tumekamilisha.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naleta mzigo unaofuata. Kuna ahadi sasa ya wizara yenye tukio.
Ahadi ya
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiyo mwenyeji wa tukio hili la leo, naye kuna ahadi. Nimeongea na mtunza fedha hapa wa wizara, amewasiliana na taasisi zote. Ahadi ya wizara na taasisi zake ni shilingi za Kitanzania milioni 100.
Thank you. Thank you.